Sa fè nou mal.
Akizungumzia kutoka Puerto Rico, Waziri Mkuu Ariel Henry amesema kufuatia mkutano wa mawaziri wa Jumuiya ya Mataifa ya Caribean CARICOM ameamua kujiuzulu, akisema Haiti inahitaji amani, utulivu na maendeleo.
E sa revòlte nou. Gouvènman ke m ap dirije a ap retire kò l.
Serikali ninayoiongoza itaondoka mara tu baada ya kuundwa kwa baraza tawala.
Imedyatman apre enstalasyon konsèy sa.
Itaendelea kufanya kazi za siku hadi siku hadi pale waziri mkuu na serikali mpya zitateuliwa.
L ap kontinye ekspedye afè kourant yo jiskaske yo deziye yon.
Uamuzi wa kujiuzulu kwa Henry ulitangazwa na Rais Mohamed Irfaan Ali wa Guyana, rais wa hivi sasa wa CARICOM, baada ya mazungumzo ya faragha ya saa kadhaa ya mawaziri wa mambo za nje wa jumuiya hiyo iliyohudhuriwa na waziri wa mambo za nje wa Marekani Antony Blinken. Akizungumza kwenye mkutano huo huko Jamaica, Blinken amesema kutokana na ghasia za magengi ya uhalifu kupata nguvu inadhihirisha wazi umuhimu mkubwa wa kupelekwa kwa kikosi cha kimataifa.
Given this increasingly urgent need, I'm announcing today that the United States Department of Defense is doubling support for the $100 million to $200 million.
Kutokana na hali ya dharura inayojitokeza, ninatangaza hii leo kwamba Wizara ya Ulinzi ya Marekani inaongeza kwa maradufu msaada wake kwa kikosi hicho kutoka dola milioni 100 kufikia dola milioni 2, na kwa hivyo kwa ujumla unafikisha msaada wa Marekani kuwa milioni 300 kwa ajili ya juhudi hizo.
And that brings the total U.S. support, total U.S. support $300 million. I'm also announcing additional humanitarian
Zaidi ya hapo, ninatangaza msaada wa dharura wa dola milioni 33 kusaidia huduma za afya na chakula za Haiti.
$33 million to further support their health.
Hata hivyo, haifahamiki bado jinsi utawala wa mpito utakavyoundwa, na wachambuzi wanasema haiko wazi ikiwa mipango hiyo ya kimataifa itaweza kutekelezwa, kwani wakuu wa magenge ya uhalifu wanataka kuhusishwa kwenye utaratibu kamili wa kuundwa serikali mpya. Kiongozi wa magengi hiyo Jimmy Chérizier, anayejulikana kama Barbecue, akizungumza na waandishi wa habari mjini Port-au-Prince baada ya uamuzi wa kujiuzulu kwa waziri mkuu, amesema wanaitaka jumuiya ya kimataifa kuwapatia Wahaiti nafasi ya kujiamulia mustakabali wao wenyewe safari hii.
Moun ki pral dirije peyi sa, nou menm nan Viv Ansanm, n ap egzije se pèp ayisyen an ki pou chwazi moun ki pral dirije peyi an.
Tunachoomba ni kuchaguliwa mtu atakayeongoza nchi, anayeishi pamoja na sisi na uamuzi kufanywa na wananchi wa Haiti.
Moun ki pral dirije peyi an, n ap asire nou ke madanm li, pitit li nan peyi an.
Tunataka mawaziri wote watokee katika jamii ya Wahaiti.
Haiti hivi sasa iko katika hali ya dharura tangu Machi 3, na Barbecue amewaonya wamiliki hoteli kwa upande mwingine kuhakikisha kwamba hawapatii hifadhi mawaziri wa serikali au maafisa wa juu wa serikali, na kwamba watavamia hoteli moja hadi nyingine kuhakikisha jambo hilo halifanyiki. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.